Mambo mengi yaliibuka nje ya uwanja kwenye mechi ya Zalan na Yanga ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa magoli 4-0, lakini yapo mambo mengine yaliendelea nje ya uwanja yakimuhusu kocha Nabi kukosa vigezo vya CAF na hivyo kushindwa kukaa kwenye benchi kuongoza mechi hiyo. Lakini watu wakashangaa kwamba kocha Nabi alikuwepo pale benchini na Yanga akashinda ushindi huo wa magoli 4-0. Lakini kabla ya mechi hiyo, Jemedari Said Kazumari ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM aliibua jambo akasema kwamba rasmi kocha Juma Mgunda ameidhinishwa na CAF, kwa hiyo atakaa kwenye benchi la Simba. Wakati huo huo, Nasri Nabi Muhamedi amezuiwa na CAF kukaa kwenye benchi kwa kukosa vigezo, hivyo Kaze ataongoza benchi la Yanga. Baada ya yeye kuibua taarifa hii, watu wengi wakawa wanasubiria itakuwaje sasa kumkosa Nabi na mechi hii ni muhimu sana kwa Yanga. Lakini baadaye sasa watu wakaona Nabi yupo kwenye benchi na Oscar Oscar mchambuzi mwenzake akasema hivi, kama Nabi amekatazwa kukaa kwenye benchi, huyo ninayemuona hapo ni baba yako. Kauli hii ya Oscar Oscar haikuishia hapa, akamtaka pia Jemedari Said Kazumari aombe radhi kwa mashabiki wa Yanga kwa jambo lake kubuma. Hebu msikilize hapa Oscar Oscar akimtaka Jemedari Said Kazumari aombe radhi kwa mashabiki wa Yanga.
Ukibreak ile taarifa kwa mara ya kwanza alafu ikawa ndivyo sivyo, unatakiwa tena kuja kuibreak kwa mara ya pili, yani useme bwana, niliingia chaka, si inatosha, kwa sababu zote ni breaking news.
Ehe. Kwamba bwana eh, eh, ndio, lakini kwa maana kwamba ye taarifa ilivyokuja ile kwamba sasa wamemclear, ilikuwa saa 9 anasema ipo sasa
Ndio. Na bando lilikuwa linasumbua kidogo majira hayo.
na yeye alishaingia kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Unajua wachambuzi wetu nyinyi mna majukumu mengi ya kitaifa, mara wakati huu mnaingia huku mnaingia huku.
Ndio.
Sasa akawa tayari ameshatoka mtandaoni.
Vipi hii taarifa ambayo Yanga wanaenda kuitoa sasa hivi, hakuna breaking news?
Hii taarifa hii hakuna breaking news mpaka sasa.